Sababu ya pili ambayo inatupeleka Nchemba ni kwa ajili ya kuboresha sasa miundombinu ya elimu katika wilaya hii, ikiwa ni pamoja na madarasa. Sisi kama mtandao tutachangia kimawazo, kitaalamu kuboresha madarasa yaliyo katika maeneo yale, na tutaendelea kufuatilia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Lakini kingine ambacho tunakwenda kufanya Nchemba ni kuchangia bweni la watoto wa kike katika sekondari iliyoko pale. Kwa hiyo kwa mwaka huu maadhimisho ya Juma la Elimu wilayani Nchemba yamelenga katika kuhamasisha uelewa kwa jamii juu ya haki ya kupata elimu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuongeza uhamasishaji kwa jamii juu ya uwajibikaji wa pamoja wa elimu. Na la tatu ni kuhakikisha serikali pamoja na wadau wote wanazingatia watoto wenye mahitaji maalum, ikiwemo miundombinu ya shule, vifaa vya mafunzo, mafunzo ya walimu pamoja na walimu kwa watoto wenye uhitaji. Wadau wa elimu kwa kutambua kuwa serikali haiwezi kufanya haya yote pasipokuwa na ushiriki wa dhati wa wadau wa elimu, hivyo wadau wa elimu kupitia mtandao wa TENMET kwa kushirikiana na jamii tutachangia ujenzi wa bweni la wanafunzi wa kike katika shule ya kwa Mtoro wilayani Nchemba. Tunatoa wito kwa wafadhili na hata wadau wote wa maendeleo kuendelea kujitokeza katika kuchangia ili kusaidia juhudi hizi za ujenzi wa miundombinu ya elimu. Aidha, maadhimisho ya Juma la Elimu yataambatana na pia na mijadala, midahalo na ushiriki katika utoaji wa elimu kupitia vyombo vya habari. Tunatoa wito kwa wadau mbalimbali ikiwemo na waandishi wa habari wenye nia njema, wapenda elimu kuungana na TENMET, serikali ya wilaya ya Chemba katika ujenzi wa bweni la wasichana ili kuongeza ulinzi kwa watoto wa kike. Na wote ni mashahidi kwamba watoto wa kike wanaposoma day, changamoto zao za kutransit kutoka darasa moja kwenda lingine inakuwa ni changamoto, kwa sababu ya madhara mengi wanayokutana nayo wanapotoka nyumbani mpaka wanapofika shuleni. Kwa hiyo mchango wetu mkubwa kwa mwaka huu katika maadhimisho ya Juma la Elimu katika wilaya ya Chemba ni pamoja na kuhakikisha kwamba watoto wa shule hii wanapatiwa bweni ambalo litawasaidia kuwahifadhi, lakini pia kuboresha miundombinu ya usomaji wao na kujifunza. Bweni hili la kwa Mtoro ni bweni la watoto wa wafugaji na wawindaji, sio wala wasichana. Mwanzoni ilibidi tujenge bweni ambalo linge accommodate wasichana katika shule hii katika wilaya ya Nchemba, lakini tumeelekezwa kwamba wilaya ya Nchemba kuna mabadiliko kidogo. Kwa hiyo tukapeleke nguvu zetu sehemu inaitwa kwa Mtoro, ambalo ni bweni litakalosaidia watoto wa wafugaji na wawindaji, wanaitwa Wahadzabe. Kuna community ya Wahadzabe, they keep on moving, wanatembea hapa na pale. Kwa hiyo kwa kuwaweka bwenini itasaidia sana katika kuhakikisha kwamba wanakaa shuleni na kwa hakika wanajifunza, na hata wazazi wao wanapohama kutoka hatua moja kwenda nyingine, basi wale watoto wanakuwa na fursa ya kuendelea na kusoma. Lakini kimsingi bado tunaendelea kama taasisi ya TENMET, tunasisitiza kwamba tunajitoa kuongeza ulinzi wa mtoto wa kike. Jukumu letu kubwa pia liko hapo kama mtandao. Popote pale tulipo nchini Tanzania, tunahakikisha kwamba watoto wa kike wanajifunza na wana mazingira mazuri ya kujifunzia.
Lakini pia nitoe rai kwa wale ambao wangependa kuchangia bweni hili. Tuna namba zetu za simu ambazo tungeomba uweze kutuma mchango huu, na hii ni namba ya taasisi ambayo ni 0743 001 393. Itakuletea jina la Mtandao wa Elimu Tanzania au TENMET. Kwa hiyo kama umewiwa kuwekeza katika maendeleo ya taifa hili katika elimu, basi tunakuomba kwamba uweze ukatoa mchango wako kwa kupitia namba hiyo ya 0743 001 393. Lakini lingine la mwisho ni kwamba tunawaalika wote tarehe 17 hadi tarehe 21 Chemba, waandishi wa habari tunawaomba tuweze kuwa pamoja pale, tuweze kutathmini kwa pamoja, tuweze kutoa ushauri kwa pamoja, tuweze kuona miundombinu tunayoiongelea, lakini pia tuweze kuhamasisha jamii kwa pamoja, kwa sababu taifa bila elimu iliyo bora ni taifa ambalo liko destined kufeli. Kwa hiyo kwa haya ni waombe tena hizi taarifa tuweze kushirikishana katika vyombo vyetu vyote ambavyo mmeweza kufika katika eneo hili, lakini katika mass media zetu ambazo tunazitumia. Asanteni sana.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.